Rais wa Yanga Engineer Hersi Said leo alikuwa katika mahojiano na Power Breakfast ya Clouds FM kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na mwenendo wa klabu yake ya Yanga, lakini mengi yamezungumzwa katika mahojiano hayo, lakini kubwa, moja kati ya vitu ambavyo watangazaji wa Power Breakfast walitaka kujua ni kuhusiana na hatma ya kiungo wao Feisal Salum Fei Toto ambaye amegoma kurejea na akishinikiza kuvunjwa kwake kwa mkataba. Nini kiini cha tatizo? Lakini kubwa, Engineer Hersi Said ameweka wazi namna ambavyo Feisal Salum anatakiwa afanye. Ana njia tatu tu za kufanya ili kulinda na kunusuru kipaji chake ili kuweza kuondoka Yanga au kubaki Yanga, ila kuna njia tatu tu ambazo ndio salama.
2024 Utakapoisha.
Utakapoisha.
Ya pili.
Ya pili, anahitaji kuongezewa maslahi yake. Tumemwita njoo, tutaweza kupa nafasi ya kukaa na wewe na kunegotiate kwenye better terms.
Ya tatu.
Ya tatu, kwenye window ya FIFA inaruhusu kitu kinachoitwa transfer, kuhama kutoka klabu moja kwenda nyingine. Kwa sasa Young Africans ina haki na Feisal mpaka tarehe 30 Mei 2024. Klabu yoyote inayomhitaji Feisal, sisi tuko tayari kukaa nayo kwa ajili ya kufanya transfer.
Inawezekana hilo.
Tumetoa hizo conditions tatu na tuko tayari sasa hivi.
So far, it's a yes or no question. So far analipa mshahara kwa muda huu ambao analipa mshahara kila mwezi kama kawaida
Yes, sisi tunamlipa mshahara.
Anapokea.
Amepokea mpaka January, February, yes, mwaka huu.
mwaka huu?
February akatoa standing order ya ile akaunti yake, sijui ilikuwa na shida gani. Kwa ile akaunti ikawa haipokei tena pesa.
Kwa maana alizuia.
Sisi tukaandika, tukamwandikia barua kumwomba atupatie alternative account ili tuendelee kuhudumia mkataba wetu ambao sisi tunaamini bado ni valid. Hajajibu. Kwa hiyo sisi kila mwezi tunatuma zile pesa kwenye akaunti yake, zinarudi na uthibitisho upo.
Zinarudi.
Siku atakapotupa alternative account tutalipa hizo payment zake zote zilizobaki.
Huyu ni Engineer Hersi.
Assistant branch manager, Brand manager.
Tuna ni brand.
Assistant branch manager. Umesikia maelezo ya rais wa Dar es Salaam Young African. Kwa nini usitengeneze safari tukaenda Zanzibar tukakaa chini na Fei Toto?
Fei Toto.
Kwa sababu kuna hizi options, chaguzi tatu ambazo rais amezitaja. Mimi naziona mwanya upo kwamba anaweza akaongeza. Ya kwanza ni arudi, arudi.
Arudi.
Ya pili anaweza mkakaa mezani kuongezewa maslahi.
Maslahi yako.
Ya tatu ni transfer, kwa maana klabu inayomhitaji inaweza ikakaa wakakaa
Fanya transfer.
Maana kama wanamnunua sasa
utaratibu ukafanyika.
Yes.
kutoka Yanga.
Na hapo hapo Fei, kwa Feisal he is our best player. Sisi tunampenda kama Yanga, tunataka acheze mpira na Young Africans kazi yake kubwa ni mpira, hatuna biashara nyingine. Anataka kucheza mpira, platform hii ni kubwa zaidi. Leo tunacheza fainali ya CAF Confederation, milango iko wazi. Huyu ni kijana wetu, wakati wote tunampokea.
Na
Feisal anafungua milango ya mazungumzo.
tutakuja kuzungumza naye tena.
Hizi ndio njia tatu ambazo Engineer Hersi Said amezieleza kuhusiana na namna ambavyo Feisal Salum anaweza akazitumia kulinda kipaji chake. Hapa ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mwenondo.